Naam, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi wahdah, wassalatu wassalamu ala nabiyya ba'dah wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada bisunnatihi biihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala. Sala na salam tuziomba zimwendee mtume wetu Muhammad, yeye na ahalize na sahabaze na Waislamu wote kwa ujumla watakaoishi katika Uislamu kwa maelekezo na mafunzo ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu watazamaji, kunako vipindi vyetu vya mara kwa mara katika chaneli yetu hii ya Harakati Muslim Beria nchini hapa South Africa, chini ya taasisi yenu pendwa ya Harakati, taasisi ambayo tunaojishughulisha na mambo ya kuzikana pale tu anaporejea mmoja wetu kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Kama kawaida yetu, leo ni siku takatifu ya Juma, siku ambayo tunakuwa na dakika 7 za kukumbushana kunako dini yetu hii ya Uislamu. Ndugu yangu Muislamu, leo kuna nini katika siku takatifu ya Juma? Ukitizama watu wengi tumekata tamaa na msamaha wake Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wengi tumesahau kwamba na tukajitoa katika msamaha wake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ndugu yangu Muislamu, japokuwa bado kingali katika mgongo wa ardhi, unapumua, unataharak, unafanya hili na lile, bado unayo fursa ya wewe kumkimbilia Allah subhanahu wa ta'ala na kumuomba msamaha, kwa sababu msamaha wake Allah subhanahu wa ta'ala uko wasia. Amekuja anauliza mmoja katika miongoni mwa watu ambao waliomkosea Allah subhanahu wa ta'ala, hasa vijana wetu ambao mnao beti, vijana wetu ambao mnaoishi katika masala ya riba. Alikuja mmoja akauliza njia ya kuweza kutubia kwake Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya kusha kujikutana amezamilia, ameishi katika maasi miraran wa tikrara, kila siku lailan wa nahara, yeye anamwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Akauliza vipi ataweza akatoka katika janga hilo aliyakuwa anadaiwa na mali ya riba. Ndugu zangu Waislamu, tunafahamu katika masala ya kutubia kwake Allah subhanahu wa ta'ala kuna milango miwili. Kuna yale maasi ambayo uliyoyafanya baina yako wewe na Allah subhanahu wa ta'ala. Mlango huyo uko wazi kabisa, Allah anakwambia rudia kwake moja kwa moja, wala usiwi na shaka. Wasari'u ila maghfirati min rabbikum, kimbilieni katika kutaka msamaha wake Allah subhanahu wa ta'ala. Aya hii inatuonyesha kwamba jambo la msamaha liko wazi kwa kila mtu akimbilia kuomba msamaha wake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kuna yale masala ambayo yako zidi yetu sisi wanadamu. Sasa ndugu yangu Muislamu, swala la kudhulumiana eti kwa sababu unataka kutubu, tauba yako itakuja kusihi mpaka wewe kusharudisha kile ambacho ulichokichukua, kwa sababu unarudisha msamaha wake kwa yule ambaye uliomchukulia haki yake. Atakapokuridhia basi na Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa amekurudhia. Tunafahamu kwamba haqullahi ala alibada, haki yake Allah subhanahu wa ta'ala mabni ala almusamaha. Katika moja kauli ama ibara ya kisharia kwamba haki yake Allah subhanahu wa ta'ala iko juu ya kila mtu, Allah subhanahu wa ta'ala anamsamehe. Walakin haqqul ibada, haki ya mja kwa mwingine mabnia ala almushahana, imetengenezwa katika kusameheana sisi kwa sisi. Alafu hapo ndipo Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa amekubali tauba yako. Ndugu zangu Waislamu, swala la tauba ni swala ambalo linatakiwa liwe linakaririwa mara kwa mara, dakika yote ile, kwa sababu sisi ni binadamu, tumeumbwa katika kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, tumeumbwa katika umbo la kusahau mara kwa mara. Ndio maana mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam Akasema katika hadithi ambayo ilipokelewa na Imam Muslim pale aliposema, ya ayuha nnas, enyi watu, tubu ila Allah, tubieni kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wastaghfiru, namtakeni Allah subhanahu wa ta'ala, wastaghfiru, namtakeni Allah subhanahu wa ta'ala msamaha. Kwa sababu gani? Kwa sababu fa inni atubu, kwa sababu mimi mtume wake Allah nilikuwa ninatubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Huu ni mtume wake Allah subhanahu wa ta'ala ambaye Allah ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhara, Allah amshamsamehe madhambi yake. Vipi mimi na wewe ambaye tunayemkosea Allah subhanahu wa ta'ala lailan wa nahara? Ndugu zangu Waislamu, nataka nikupeni siri. Hauwezi ukakuwa katika jambo la kheri, hauwezi ukakuwa mtu mwenye kufunguliwa riziki, hauwezi mambo yako hayawezi yakaongoka kama wewe una maasi. Na ndiyo maana katika suala la kwanza la sisi kabla ya kumwomba Allah dunia na vilivyomo na akhera, kwanza tuishi katika neno la istighfar, tumtake Allah subhanahu wa ta'ala msamaha mara kwa mara, kwa sababu utakapotaka msamaha mbele zake Allah, Allah atakapokusamehe ndipo Allah atakapokufungulia mambo yako atakuwa yamekunjuka. Sasa ndugu yangu Muislamu, pale utakapoamka usiku katika swala zako, basi wewe uwe mwingi wa kusema astaghfirullah, la ilaha illa anta subhanak, yani umtongoze Allah katika kutaka msamaha, kwa sababu tutakapopata msamaha wake Allah subhanahu wa ta'ala, wallahi wa billahi, Allah iko tayari kutufungulia kila utakachotaka. Kwa sababu gani? Utakuwa uko msafi. Na ndio maana katika suratu Nuh Allah kuwa akutanguliza kuwaambia watu wazungumze shida zao, lakini Allah akasema fakultu staghfiru rabbakum innahu kana ghafara, mtakeni Mola wenu msamaha, hakika yeye ni mwingi wa msamaha, ni mwingi wa kusamehe. Kwa sababu pale Allah atakapokusamehe tafanya yursili samaa alaikum midrara, ndipo atakapowapa yale ambayo mnayotaka, ambayo ni mvua. Watu wa Nuhu wamekuwa katika ukame, akawaambia fakultu staghfiru rabbakum innahu kana ghafara, mtakeni Mola wenu msamaha, alafu nini? Yursili samaa alaikum midrara, atakunyeshelezeni mvua. Wa yursili samaa alaikum midrara wa yumdidikum bi amwalikum wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Kabla nini mtama nini? Ametanguliza msamaha mbele zake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, ukumbusho wetu wa leo siku ya tarehe 14 ya mwezi wa 8, na kuhusieni tukimbilie kutafuta msamaha wake Allah subhanahu wa ta'ala, tutafute tauba mbele zake Allah, kwa sababu Allah anafurahia pale ambapo mja wake anaporudia kutubia kwake, na tuishi na istighfar, kwa sababu katika istighfar tutakapojisafisha madhambi yetu kwa Allah, Allah atatujibu kila tunachokitaka. Ni mtumishi wa Mungu Imam Yahya, jeshi la mtu mmoja. Kila siku ya Ijumaa tunakuwa na saha zetu kupitia kipindi chetu cha Adhkar.